Sisi wanaume au mababa zetu washanyimwa nguvu za kusimamia ile misingi ambayo imani inahitaji.
Wacha weka pointi hiyo, tumsikilize huyu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Umerudi tena sio?
Ndio.
Haya, tuendelee basi.
Labda leo nimalizie mada ulioleta ni mada pana na ni mada ambayo sana hulinganisha na jamii
Kwa sababu labda iko chini
Na ndio tunabadilishana mawazo kwa sababu kidogo kidogo ndio hata gogo lile linapata kamba kuburuza buruza.
zetu.
Pale naona katika kuhadhiri wako, mbona akina mama wengi ambao tayari wanahadhiri nini.
Wapo wana kawaida hiyo.
Hii nadhani itatusaidia sana kuona wale wataanza kuona oho, sasa wataanza kushughulika na huku instead ya kwamba kushughulika kwenda kwenye mnanda, watakuwa wanahisi wanashughulika kwenye nini. Kwa hiyo watengeneze mazingira ambayo tayari nao wawe na activity nyingi ambazo tayari zitakuwa zinashindanisha na yale maovu. Kwa hiyo naamini kupitia hapo labda tunaweza tukafikia sehemu ambayo tayari nzuri, lakini
Ndio.
cha kukazia hapa, wao wenyewe pia walimu wamejitahidi na waendelee kujitahidi, lakini na wao wenyewe sasa tuende katika mazingira hayo, na isiwe tu kwa sababu yanafanyika mihadhara kwenye labda unaweza ukasikia madrasa fulani kuna leo wanawake watakuwa hivyo. Twendeni pale uwanjani, wanawake wa uwanjani pale wavae vizuri tu, uende pale uwanjani wazungumze.
Ndio.
Mi nadhani kidogo linaweza likatusaidia, kwa sababu siku zote ili uweze kumshinda adui yako lazima kwanza ujue njia ambazo tayari anazipita.
Likasaidia. Ndio.
Haimaanishi uzifanye, lakini uzijue ili kuweza kupambana nao. Lakini leo kwa kiasi kikubwa jamii yetu tunataka kushindana na adui, lakini hatutaki kumjua adui yuko vipi. Tutaenda kushindana vipi?
Uwezi.
Leo adui ana sayansi na teknolojia iliyokuwa kubwa sana, unaona, kubwa mno. Sasa sisi tunaenda pale hatujui chochote jua lile pale, kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kushindana naye. Kwa lazima tuingie katika mazingira kwanza, tuwe na elimu ya uhakika ili kuweza kujua nyanja zake. Na ndio maana leo askari kuna usalama ambaye tayari ataagizwa kufanya majukumu yake bila wewe raia kujua.
Ndio.
Kwa lazima aingie katika mazingira yako katika hali ya kwamba anaonekana kama ni raia na yeye kabisa, ili aweze kujua lazima ajifananishe yuko kama wewe, ili kwanza usiweze kumjua, ili afanikishe kile kinachohitajika.
Ndio. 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 Lengo lake.
Sasa na sisi tunaweza tukatengeneza mazingira ambayo tayari wale ambao tayari tunashindana nao au tunataka wasitushinde, kwa mazingira ambayo tayari yatatusababisha tujue nyanja zao.
Ndio.
Unaona, hapo nadhani tunaweza tukafanikisha.
Tukafanikiwa.
Lakini tukiwa mwaka kwa siku moja tunafanya hivyo vitu kidogo inakuwa changamoto, tunawapa nafasi kubwa ya kwenda minanda, sijui madufu, unaona. Na tungalifanya, kuna kipindi nakumbuka ulikuwa hii tunazungumza hii aliyosema huu si Jackson si nani, kwamba unaweza ukaona watu kwenye harusi wanaenda, lakini huko inakuwa tofrani hatari siku, sababu nakumbuka siku moja tulikuwa tumepanda gari tumeenda kwenye shughuli. Sasa wakati tuko kwenye gari, kwa bahati gari yetu ya wanaume ilikuwa iko nyuma, gari ya wanawake iko mbele.
Ndio.
Sasa kilichotokea pale hatari sana. Gari zinaingia katika barabara kuu. Sasa katika kuingia katika barabara kuu kule gari ya wale akina mama kuna yani mambo ya ajabu yanafanyika, mziki mkubwa sana. Kwa hiyo wanafanya mambo yao. Kilichotokea pale, kulikuwa kuna mtu pembeni barabarani. Sasa kwa kushughulika na ile gari kule anavyoangalia wale akina mama, mpaka dereva huku gari yetu huku nyuma akampigia honi, oho, tunataka kuja huko bwana, ondoka njiani. Kwa hiyo ni hatari kweli, lakini nilishashuhudia kwamba hapo nyuma kwamba kuna ilikuwa unaweza ukakutia inaanza kutokeza hivyo, akina mama wanaenda kwenye shughuli ya harusi, lakini kule unasikia dhikri ndani ya gari unaona ziko. Kwa nini ilikaribia kufika namna ile, leo tushindwe? Nilishawahi kuiona gari inaenda, lakini watu wao akina mama wana dhikri wanasoma kwenye gari, utafikiria labda huko kuna msiba.
Unajua, tuseme ukweli, wanawake wanapenda sifa.
Ndio.
Sasa kwa dhikri tu wanaona itawatuliza, hawawezi kufanya yale mambo yao, kufungua vioo vya gari wakaonyesha yale maungo yao hadharani, wa ile ndo fahari kwao, na hutaka wajulikane na waonekane, kwa sababu wanawake wengi baadhi yao wanapenda sifa.
Ndio. Ndio, ni kweli. Ni kweli. Ndio.
Sasa ile dhikri ina maana inataja taja habari ya imani, Itawasababisha kwamba wasionekane zile yale micharuko yao.
Ndiyo. Katika namna hiyo. Ndiyo, sawa.
Sasa hilo ilikuwa lingesaidia, lakini sasa kuna madereva maalumu wanakodiwa katika kwenda mashughuli ya harusi, wanawajua wenyewe, kwa sababu kuna wengine hawataki upuuzi huo.
Na siku hizi wanakwambia gari ambayo tayari haina mziki hawaitaki watu.
Hawaitaki. Ndio maana kwamba tumeikosa imani ya Mungu, tumeingia katika imani ya shetani.
Sawa sawa,
Na shetani aliahidi pahali pabaya, ndio hapo tunapoenda.
Sasa okay, sasa kabla kutoka tusije tukatoka sana kwenye ile mada husika pale kwa ile wazo ambalo tayari tulichangia, na hisi ni muhimu sana juu akina mama kwa walimu ambao tayari wamefanya ili suala la mambo ya hii mambo ya baraza la Idi na vitu vingine na harakati ambazo tayari zinaendelea, kwamba kutengeneza mazingira, hili ni wazo muhimu sana, linahitaji kuandikwa na kufikishwa na kufanywa kazi. Kuongeza harakati za mihadhara iwe mara nyingi wanaweza kuhadhiri, na tena wenyewe akina mama, tena sio kwenye madrasa ama kwenye misikiti, basi wavae vizuri kuelekea pale mabuibui yao Hamburu au na viwanja vingine, ili tuone nguvu kubwa ya umma ya wanawake ambao tayari imesimama pale. Hata sisi tutatetemeka na tutaogopa, na huwezi kumkaribia mwanamke wala kufanya kitu chochote kinamna hiyo. Mimi nadhani mchango wangu ni wa hapo, na nadhani umekaa vizuri tu.
Na Haya, bila shaka nashukuru sana tu nawe kutoa maoni yako katika mjadala wetu.
Shafii, unaweza kuendelea.
Tunaendelea kubadilishana mawazo ili kuipunguza hii hali. Haiondoki kirahisi kwa sababu imeshazoeleka, lakini kupunguza zile hali ambazo kwa kweli zinakuwa ndani yake kwa kweli zinakuwa hazipendezi. Ndugu yangu, endelea na pale ambapo tulikuwa unaenda napo.
Tukiangalia pia na muda una taradadi kidogo, muda nao unazidi kutupa mkono.
Ndio.
Kwa wale ambao nikumbushe tu, kwa wale ambao walipiga simu na wale ambao wamekosa bahati ya kupiga simu, wanaweza tu kutuma SMS katika namba hizo ambazo zilitajwa na mwalimu. Lengo ni kurekebishana na kuambizana hapa tulipofikia kwamba sipo. Mimi ni pointi yangu ilikuwa kwenye swala zima la mfumo wa globalization, huu technology, kwa ajili ya technology. Technology imempa kipaumbele mwanamke na mtoto. Sasa inafika stage kiasi ambacho kitu ambacho kimewashika watoto na wanawake ndicho kitu cha kwanza kabisa kusapoti masuala ya maasi katika dini, yani kupingana na dini ndio kitu cha kwanza hicho kimebezi kwamba sisi ili tupambane na dini, ili tupambane na matakwa ya hii imani, lazima kwanza tuwape vipaumbele hawa wanawake, tuwasimamie katika mambo ambayo wao wanahitaji kufanya, ila kuna watu ambao wanawasimamia na kuwakataza. Watu hao endapo watasimamia na kuwakataza wasifanye hivi, waonekane wao ni watu wanaowadhalilisha hawa wanawake na kuwanyima haki zao za msingi. Sasa panapofikia stage hii, baba hata uwe mkali kiasi gani, lazima itafika stage utafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Hivi vyombo ambavyo vinatusimamia sasa hivi katika taifa watakufikisha. Mkeo mwenyewe unaweza ukamkataza jambo hili sitaki ufanye, jambo hili sitaki, na malezi haya tangu mimi nilipotokea niliyakuta hivi na wewe uliyakuta hivi hivi. Kwa ina maana hapa naendelea tu kupitisha ule mkazo na msisitizo ili tusije kuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekula hasara katika njia ya imani. Yule mwanamke anaweza akalivalia njuga, unanizalilisha, unanifedhehesha, kwa nini unaninyima haki zangu za msingi? Mwisho wa siku unafikishana katika vyombo vya dola. Vyombo vya dola vinapokuja kuwajibika, hata kama ni mume, watakuuliza hana haki huyu? Ukijibu, ukikubali tu ile sheria yako kwamba ana haki za msingi, basi hapa itakuwa umemdhalilisha huyu.
Lakini haki ya msingi kwenda kupiga ngoma na kucheza hadharani.
Na ndio hivyo vitu ambavyo wanavisimamia wao, vitu vya msingi ambavyo wanavisimamia ni kutaka mwanamke awe huru. Mfumo ambao walikuwa wakitumia wazee wetu hapo mwanzo, walikuwa wao sasa hivi wanawake wanaoita ni mfumo dume, na ambao mfumo huo Mwenyezi Mungu mwenyewe naweza nikasema kwa namna moja au nyingine ameuridhia, kwa sababu mamlaka mengi ya mwanamke amekabidhiwa mwanamume kuwa ndio msimamizi wake, ndio kiongozi wake, kwa sababu huyu ndio halifa wa duniani, amiliki dunia na vilivyomo. Ina maana hata ubavu uliotoka katika mbavu zake, mtu anatoka katika mbavu zake ana haki ya kumsimamia kwamba yeye ubavu wangu we, twende hivi, tusiende hivi, we mwanangu tufanye hivi, tusiwe hivi, maana ukifanya hivi kwanza utanifedhesha mimi ambaye nakumiliki.
Katika jamii, utanitia sifa mbaya. Sasa ile sifa mbaya ambayo mimi siitaki, napingana nayo kwa kukuelimisha. Yule ambaye namuelimisha, mwisho wa siku anaona ananizalilisha, ananinyima haki za msingi. Na ndiyo maana kitu cha kwanza kabisa watu wa ughaibuni walichokileta kwamba ni haki kuwa sawa kwa mwanamke na mwanamume. Analolifanya mwanamume basi mwanamke ana uwezo wa kufanya. Na vizuri kampeni yao imewashika wanawake na wameielewa kweli kweli. Yani hii kampeni walioipiga, Mwenyezi Mungu amewapa nguvu, kwa sababu khair min Allahi shar min Allah. Ameipa nguvu kampeni yao hawa watu mpaka mama zetu na dada zetu leo hii imekuwa ni watu wa kwanza wao wenyewe kujizalilisha kabla ya kudhalilishwa.
Ni kweli, kwa sababu mwanamke utakapomwona anacheza hadharani mbele ya umma, anaji act vyovyote anavyotaka, hiyo yeye mwenyewe anajidhalilisha kabla ya kudhalilishwa. Alafu masuala ya udhalilishaji yataondoka wapi katika hali hii, kwamba mwanamke mwenyewe hajiheshimu au kijana yeye mwenyewe hajiheshimu? Tuendelee.
Kwa namna hiyo mwalimu, swala ulilosema masuala ya udhalilishaji hayawezi kuondoka na tutafika kufa masuala haya kama ndo atashika nguvu tu, kwa sababu mimi labda siwezi kumkuta dada yangu amevaa hizi nguo za leo hizi tunaita wenyewe wanasema vijora, na sio kazi kuvaa, wenyewe wanasema kazi kukishikilia kile kijora. Sasa kama ni kazi kukishikilia kile kijora, inafika stage sasa hawezi kushika. Mwisho siku unaona anaonyesha mpaka nguo zake za ndani kwa kubania na nguo yake ya nje.
Zinaonekana na ndo yako matupu.
Sasa ile peke yake ni ukosefu wa heshima.
Uhakika ndio.
Huyu mtoto haheshimu alikotokea, haheshimu mafunzo aliyopewa na baba yake, aidha hata na mama yake, kwa pengine mama naye alikuwa ni mcha Mungu, alimlea mwanae katika maadili mazuri. Mwisho wa siku haheshimu haya heshima kuonesha kwa wazazi kwamba mimi si nimejistiri, atasema nimejistiri, lakini sawa, umevaa nguo uliovaa inaonyesha kweli stara utakuwa nayo, ila kwa vitu ambavyo unavionyesha hivyo vya sheria havileti heshima nzuri katika jamii inayokuzunguka huko nje.
Heshima ndio. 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 Mama au baba anaishi katika maadili mabaya, lakini mtoto atamwelekezaje kuishi katika maadili mazuri? Yeye mtoto, yeye mama yenyewe kwamba hizo nguo zake kila kitu unakiona ndani, atamvisha vipi mtoto wake nguo nzuri? Lakini mama yenyewe anajivunjia heshima kwenda kucheza mbele ya hadharani ya watu, ataja kumsimamia vipi? Mungu amuelekeze vipi mtoto wake wakati mama au baba amedili katika hali hii? Kwa hiyo haya ni wakati mmoja wa namna moja ama nyingine, pia inakuwa inachangia pia watoto kufata mkumbo ule ule ambao pengine wazazi wanatokana nao. Tuendelee.
Huu mkumbo ni wa kishetani kabisa, tukatae tukubali. Tumeruhusu, mimi na zilikuwa zinafanyika, lakini haya masuala ambayo yanafanyika sasa hivi, ambayo yameshika nguvu sasa hivi, ilikuwa hayapo. Na watu walikuwa wanaenda harusini wanashereheka vizuri, furaha, wanaleta zile kasida zao za kiharusi na wanarudi nyumbani, mambo yanaenda kama yalivyopangwa. Ila sasa hivi imekuwa hii nafasi ya haki sawa, mimi naipiga vita hii nafasi ya haki sawa ndo chanzo cha kuleta haya maasi kuwa mengi. Inafika stage madada zetu juzi jana pia mbali jana kulikuwa kuna harusi sehemu nahisi na kwa kushuhudia kwa macho yangu palipigwa mnanda pale. Sasa katika ule mnanda unawaona wakina mama jinsi wanavyoshughulika, wanavyocheza vile na nguo zao zile za sare. Hii peke yake haileti nafasi na mafunzo mazuri kwa mtoto ambaye anayekutizama.
Imekuwa picha. Ndio.
Anachojifunza kutoka kwa mama, anaona mamangu anafanya, au dada yangu ni mjane kaachika, anafanya jambo fulani, kwa nini na mimi nisifanye?
Na yeye atafanya lazima tu,
Sare ikiletwa hailetwi kwa mama tu, inaletwa kwa familia. Bwana mwambie mumeo akukatie, baba naye kwa pengine unatoa chako mfukoni,
na kunalazimishwa kwamba utafute sare kuonekane kama watu wanakwenda hija.
unatoa pesa ya sare. Sasa ukitoa ile pesa ya sare, mtoto naye atapiga uagaragaza huko apate hiyo pesa ya sare atoe. Sasa kinachofanyika, hizo sare zenyewe zina mipasuo kuanzia chini ya miguu.
Na hizo zinakatwa kusudi ili watu kwenda kujionyesha kwenye viwanja vya michezo. Kila mmoja aonekane kavaa sare, hazikatwi angalau kulinda heshima ile ndoa ambayo inafanyika, kwamba wamewaita watu, wamekula sadaka pale, wakaita wakaiombea baraka ndoa, lakini pale panapokusanyishwa watu kuonekana vile vijora na kuonekana kwamba zile sifa ambazo wamezikusudia, kwa sababu kama tunavyosema lazima tukiri hivyo, baadhi yao, si wote, Wanawake wanapenda sifa, na ndiyo maana huona kwamba hapa nijionyeshe, nionekane nimeozesha mtoto wangu. Kwa sababu huwa wanasema pia, mimi mtoto ndo kama nilivyosema, mtoto nimemzaa, nimekaa naye tumboni miaka 9, miezi 9, leo hii kishafika kupata mume, kwa nini sijimwague?
Miezi 9.
Ndo kanatangaza vijora pale, vinarandishwa na wanawake, sifa zao wananunua, hatimaye hapa kwendi kufanywa la maana pale. Kila mmoja aliyevaa kijora kanaonekana pale, mwenye rangi ya mdomo mke wa mtu huyo, ndo kanaona kama ndo siku ile naye kanaolewa. Yani hana mradi tafrani kama hivyo, tunakwenda katika system hizo kiasi ambacho pale pana furaha, lakini onyesha angalau kwamba kumshukuru Mwenyezi Mungu, waite watoto pengine pale wasome au pengine wamwombee dua, lakini tunawakusanya watu tunawapeleka katika maangamizo, alafu yake kwa sifa tu ambazo hazina mantiki yoyote. Tunazungumza haya kwa sababu ndo tunaona nayo, lakini tunazungumza haya ili kuona tunayapunguza haya hali, kwa sababu inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, hakika Mwenyezi Mungu hawapendi wale ambao wanajifaharisha na kujivuna katika mambo yao, hawapendi. Sasa hata kama pengine wewe unakunja uso katika haya kwa sababu yanakugusa, lakini lazima tuzungumze ili tuyapunguze haya. Ikiwa muda unataradadi, ndugu yangu, tuendelee, tumalizie tusome SMS.
Katika kumalizia, mimi ni waombe kwanza. Unajua swala la sherehe ambalo tunazungumzia ndio sehemu ambayo inafanyika hizi laana na haya maswala ambayo si mazuri katika imani yetu. Kama ni ndoa, basi watu watekeleze ule mujibu wa harusi unaohitajika kuwa, na si baada ya ndoa kwenda kuwa ndoana, kwa sababu mke kwa huyo mtoto kwa pengine unamuozesha sasa hivi, kesho anarudi nyumbani na talaka yake, kulingana wewe hukupeleka, hukufanya ndoa, ila ulifanya ndoana. Baada ya kufanya ndoa ulifanya ndoana kulingana na ile fahari ambayo umejionyesha. Hii ni wanasema mazangu, kiukweli huu mfumo ndio utasababisha matendo ya udhalilishaji yaendelee kuwepo, alikuwa nyinyi wenyewe ndio mnayakaribisha haya matendo, mnaambia karibu, njoo njoo, nataka kitu fulani kinipate. Kama una mumeo umealikwa kwenye harusi, nenda kwa utaratibu ambao unahitaji. Unamwaga mumeo kwa nia nzuri, anakuruhusu kwa nia safi, nenda kashughulike na majirani wenzako, kwa sababu majirani ni nyumba 40. Wewe unafika pale baada ya kwenda kuleta ile nasaha iliyokuwa nzuri, kushughulika vile inavyohitajika, sasa unaenda kufanya hitilafu ya shughuli wewe pamoja na huyo mwenye shughuli yenyewe, kwa sababu kwanza ni kwenda kuvaa mavazi ambayo hayana stara, na kama Mtume alivyohusia na kunasii zaidi, itafika kipindi hizo dalili zitafika, zitakuja kwamba mwanamke atavaa nguo nyingi sana, lakini still bado atabaki kuendelea kutembea utupu juu ya nguo ambazo umejistiri. Hebu turudini tu katika imani, tuwe ni watu wenye kuhofia, kuwa na hofu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Tusiangalie anasa na tamaa za nafsi yetu inavyohitaji. Tuangalie Mtume wa Mwenyezi Mungu amebashiri haya mambo. Je, mimi siyafanyi? Na kama nayafanya, mtu wa namna hii nitakuwa nina nusura gani kesho kwa Mungu? Tuseme huyo mumeo na usimuogope, lakini hofu kubwa ipeleke kwa Mwenyezi Mungu, utakuwa na nusura gani? Ukianza tu kujiona mimi ni miongoni mwa watu ambao Mtume ametoa zile dalili za watu wao, mimi navaa nguo nyingi lakini bado naonekana niko mimi mwenyewe najiona kabisa sina star, nakosa hii star. Hii peke yake sitakuwa na nusura nzuri. Kama ni mama, basi anza kujirekebisha mapema wewe mwenyewe. Sisi tunaongea na kukumbushana, lakini tumeambiwa ukumbusho utafaa wenye kuamini, tena wale wenye mazingatio zaidi ndio utafaa ukumbusho. Na maana wewe ndio unatakiwa uamini na wewe mwenyewe uanze kuihusia nafsi yako taratibu taratibu kabla ya kuihusia nafsi ya mwenzio. Huku tunapitisha tu ule wajibu wa kukumbushana ili kesho Mwenyezi Mungu asije akatuuliza maswali ya namna hii, kwa sababu lazima pia tutaulizwa umefikisha vipi ujumbe ambao tayari uliambiwa ufikishe, walau japo aya moja tu. Sasa kukumbushana ni wajibu. Na dada zangu, kwa namna hii msitarajie kama mtakuja kupata waume katika stara hizi. Humheshimu baba, humheshimu mama, hujiheshimu hata wewe mwenyewe. Usitarajie wewe mume utaenda kumheshimu. Na mume ambaye
Na ndugu yangu, nilisema msemo hapa, chakula chenye thamani ni kile chenye kufinikwa. Kilichofunikwa hakina thamani tena. Msemo huu unamaanisha nini?
Unamaanisha nini?
Mimi hizi sehemu kidogo zinanipa shida, ila nitazungumza kulingana na ufahamu ambao niko nao.
Mm.
Ufahamu ambao niko nao kulingana na hii semi, chakula chenye thamani ni kile chenye kufunikwa, chenye kustiriwa. Chakula ambacho kiko wazi hakina thamani, ni tayari kishakuwa kimetembelewa na wadudu ambao wanaotia bakteria wengi sana.
Eh,
Sasa usizani kwamba kila chakula hicho au mtu atakuwa na tamaa ya kupata chakula kile.
eh,
Kubwa ataangalia hichi kimefunikwa, ina maana kimestiriwa, hakuna wale nzi na wadudu wa ajabu ajabu. Kwa maana ya kuwa kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza.
eh, kinajitembeza
Sasa dada zangu, kwa kuvaa mavazi ambayo hayana stara kiupande wako, ni sawa sawa wewe unajitembeza kwamba una nadi kwa watu, jamani mimi nahitaji jambo fulani, jamani mimi nahitaji jambo fulani. Na sisi vijana tulivyo, shawishi kubwa kabisa inatokana na mwanamke. Hata baba yetu Adam kutolewa katika masuala mazima ya peponi, kubwa kabisa ilisababishwa na mwanamke.
ndio. Mm. Alikuwa ni mwanamke ndio,
Kwa maana mshajua, sio kwamba wanajua kwamba wao ndio chanzo cha matatizo kuendelea katika ulimwengu.
na anafanya hivyo kwa makusudi ili kutupumbaza sisi.
Sasa basi wazisii nafsi zao, wao ni watu, dada zangu na mama zangu, muzisii nafsi zenu, mwe ni watu ambao wa kuzingatia, mjifunze hata katika wale wanawake wanne waliopata daraja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Wale ni sehemu tosha ya kuwa ni mawaidha kwenu, wale ni sehemu tosha kuwa ni kigezo bora mukifata, na si kutekeleza kwamba tuna haki ya kufanya jambo lolote kama vile serikali inavyohitaji.